Februari 13 mwaka 2024. Hili ni JamoLaLeo. Mimi ni Esther Chilato. Karibu. Baadhi ya wananchi wa mkoa wa Shinyanga wameeleza masikitiko na majonzi yao juu ya msiba wa kitaifa wa aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa aliyefariki dunia Februari 10 mwaka 2024 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Wameeleza hayo leo wakati wakiongea na Jambo FM na kusema kuwa watamkumbuka hayati Lowassa kwa kupitia utendaji kazi wake, ikiwemo kukabiliana na changamoto ya maji iliyokuwa ikiwasumbua Wanashinyanga kwa muda mrefu.
Tulikuwa tutegemei kama tutapata maji kutoka Ziwa Victoria, ilikuwa ndoto, lakini ameyapigania mpaka maji sasa hivi tunakunywa ya Ziwa Victoria.
Wanawake hapa nchini wametakiwa kuwa na utaratibu wa kufanya vipimo vya saratani ya mlango wa kizazi ili kuwanusuru na ugonjwa huo ambao umekuwa tishio kubwa hapa nchini. Rai hiyo imetolewa na daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama kutoka hospitali ya rufaa kanda ya Bugando, Dr. Amina Jumanne, ambaye amesema kundi la wanawake wenye virusi vya ukimwi, wanawake wenye wanaume wengi pamoja na mabinti ambao wameanza kujamiana wakiwa bado na umri mdogo ni moja ya makundi ambayo yako katika hatari ya kuugua ugonjwa huo.
Mwanamke yeyote ambaye amewahi kujamiiana hata mara moja ana nafasi kubwa ya kuambukizwa kirusi kinachosababisha saratani hii ya mlango wa kizazi. Hichi kirusi kinaitwa Human Papilloma Virus kwa lugha ya kitaalamu, kwa Kiswahili kinaitwa kirusi cha papilloma. Kwa hiyo unapokuwa umeambukizwa aina hii ya kirusi kikakaa muda mrefu kwenye mwili wako, hiki ni kirusi ambacho kinaweza kikakuletea shida, kikakusababishia saratani.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla amewataka watendaji wa serikali waliopo ndani ya mkoa huo kusikiliza na kutatua kero za wananchi, ikiwemo kero ya ardhi ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikiwasumbua wananchi wa mkoa huo. Makalla amesema ndani ya mkoa huo kumekuwa na baadhi ya watendaji hususan wa idara ya ardhi ambao wamekuwa hawafanyi kazi zao ipasavyo na wamekuwa wakisababisha urasimu usio na lazima. Hivyo ili kuondoa changamoto hiyo ni lazima kila mmoja ashughulikie kero za wananchi ili kuondoa migogoro ya ardhi iliyopo ndani ya mkoa huo.
Kuna watendaji kweli, sio wote, baadhi ni kero, na mara zote nitatolea jiji la Mwanza. Jiji la Mwanza nimepata kituko vitu viwili, na ndio nikaelewa kwamba kuna wananchi kweli wanaweza wakaonewa.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameagiza kutumwa kwa wanajeshi 2900 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusaidia mapambano dhidi ya makundi yenye silaha mashariki mwa nchi hiyo. Hatua hii ikienda sambamba na jukumu la nchi hiyo kuchangia wanajeshi katika jumuiya ya SADC pamoja na kuisaidia DRC. Wanajeshi hao watakuwa kama sehemu ya ujumbe wa kusini mwa Afrika nchini DR Congo ambao uliidhinishwa na uongozi wa kikanda mwezi Mei mwaka jana, ambapo Malawi na Tanzania pia zitachangia wanajeshi wake katika ujumbe huo. Ujumbe huo unachukua nafasi ya kikosi cha kanda ya Afrika Mashariki ambacho kiliondoka DR Congo Disemba mwaka jana baada ya Kinshasa kudai kuwa kilikuwa kimeshindwa kutekeleza majukumu yake kama ilivyotakiwa. Tangazo hilo linakuja wakati huu mapigano mapya yakiripotiwa mashariki mwa nchi ya DRC kati ya wanajeshi wa serikali na makundi ya waasi, ambapo makumi ya maelfu ya raia wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na vita vinavyoendelea. Na wapelelezi nchini Kenya wanachunguza hali ya kiufundi ya gari alilokuwa akiendesha Kelvin Kiptum na kocha wake raia wa Rwanda Gervais Hakizimana waliokuwa na mtu mwingine watatu kabla ya kupata ajali mbaya barabarani Februari 11, 2024. Wachunguzi hao wanasema bado ni mapema kueleza nini kilitokea kabla ya ajali hiyo iliyogharimu maisha ya mwanariadha huyo aliyekuwa na kocha wake raia wa Rwanda pamoja na mwanamke mmoja wakitokea Eldoret kuelekea Eldama Ravine. Mbali na uchunguzi wa kiufundi, wapelelezi pia wanachunguza mwili wa mwanariadha huyo pamoja na kocha wake, lakini pia kupata ushuhuda katika eneo la tukio baada tu ya kutokea kwa ajali. Nukta ya JamoLaLeo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali endelea kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram, X, TikTok, YouTube pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.